Katika uwanja wa imani kiroho kuna baadhi ya watu wenye siri ambao wamevutia waumini na watafuta ukweli, wakizua maswali makubwa ambayo yanazidi kuvutia vizazi. Miongoni mwa watu mashuhuri hawa ni Yesu wa Tongaren, Mchungaji Ezekiel Odero, Paul Mackenzie na Yohana Watano. Tunaungana na mwandishi wetu Michelle Atamba na taarifa hii ya kusisimua.
Kulingana na sheria za makanisa nchini, inasemekana kuwa viongozi wa makanisa wanachukua manufaa ya washiriki wao. Tukiangazia kanisa la New Jerusalem likiongozwa na Eliud Wekesa maarufu Yesu wa Tongaren na mkewe Nabii Benjamin katika eneo ya Luhohwe, kaunti ya Bungoma. Wekesa alisema kuwa yeye ndiye Yesu na ametumwa kuja kukomboa ulimwengu. Anaamini kuwa alitumwa kuja kukamilisha misheni ya Mungu katika kizazi hichi. Amekuja kuhubiria watu na wale watakaoamini wataishi milele. Ana wanafunzi wake 12 na amewapa majina kulingana na kizao cha Yakobo. Eliud aliheshimu wito wa kamishna wa Bungoma Francis Koli na kujisalimisha katika kituo cha polisi pale Bungoma kwa mahojiano kuhusu kwa nini aliwacha jina lake la nyumbani na kujiita Yesu na masuala kuhusu kanisa lake la New Jerusalem.
Kila saa 3 nikichukua kamkeka kangu nikijilalasa kwa kivuli kama hapa, mbingu inafunguka saa 3 mpaka saa 6 ya mchana. Nilikuwa naona mbingu ikifunguka, naona manabii wengi wa mbinguni wakishuka, wakicha wakinisalimu hivi, salamu zako mwana wa Baba Mungu.
Ilisemekana kuwa anahitaji kuangaliwa akili kuona kama ana akili timamu. Aliwekwa korokoroni zaidi ya siku 3 na alisema kuwa jua na mwezi ndio wakili wake.
Huenda wakili wangu atakuwa jua na mwezi.
Hata hivyo, mahakama haikumpata na kosa lolote na akawekwa huru. Mahakama ilitoa amri kuwa maafisa wa polisi waache kumsumbua maana hana kosa lolote. Mkewe maarufu Nabii Benjamin alisema kuwa ndevu na nywele ndizo utajiri wake Eliud.
Ameweka wazi, yeye hana pesa na hana mali, mali yake ni ndevu mnayoiona hii na nywele.
Kwingineko, Ezekiel Odero, kiongozi wa kanisa la New Life Prayer Center, ilisemekana kuwa wafuasi wake husafirisha miili ya wafu kutoka katika kanisa lake la Mavueni hadi katika vyumba vya kuhifadhi maiti vilivyo karibu. Wanasheria walisema kuwa idadi kubwa ya waathiriwa wa Shakahola walitoka katika kanisa lake. Aliwekwa korokoroni kwa siku 30 ili wanasheria waweze kukamilisha uchunguzi wao dhidi yake. Mhubiri huyu alikuwa anachunguzwa kwa visa tofauti tofauti vikiwemo mauaji, ubadhirifu wa fedha na ulaghai. Washiriki wake zaidi ya 100 walihama kutoka kanisa lake mhubiri huyu tata. Akaunti zake 16 zilifungwa ili uchunguzi uendelee. Baada ya uchunguzi, akaunti zake zilifunguliwa.
Ile madhabahu ndio italeta mauti. Lakini ukiwa na madhabahu ya maana na ukaletewa ripoti mbaya kwa ndoto mbaya, amuka, piga simu asubuhi, kula utaishi.
Paul Mackenzie, kiongozi wa kanisa la Good News International, mshukiwa mkuu wa janga la Shakahola, huwahubiria wafuasi wake kuwa hawafai kula ili waone ufalme wa Mungu. Inasemekana kuwa pia yeye huwaambia wafuasi wake kuwa masomo ni mabaya na pia hawafai kwenda kwa daktari wakiwa wagonjwa, na pia wakati wa kujifungua kina mama wafai kwenda hospitalini.
Hata hivyo, mhubiri huyu ameshtakiwa kwa vifo zaidi ya 200 na wale ambao wanasemekana kupotea ni zaidi ya 600. Alikamatwa na wanasheria kwa zaidi ya siku 20 ili kukamilisha uchunguzi wa msitu wa Shakahola. Zaidi ya miili 100 zinafanyiwa autopsy na inasemekana kuwa miili zingine hazina viungo vyote. Ilisemekana kuwa televisheni ya Times inayoaminika kuwa ya Odera ina mahusiano na Mackenzie, hivi wote wakiungana ili kuwadanganya watu na mahubiri yao tata, ikiekezea Shakahola.
Na amenituma katika ujumbe ambao utawakata wewe, utakukata.
Hata hivyo, katika kaunti ya Bungoma, bunge ya Kanduyi, kuna mhubiri anayejiita John the Fifth, kiongozi wa kanisa la Muungano for All Nations, anaaminika kuwa miongoni mwa wahubiri tata. Mhubiri huyu ana wake 46 na watoto 128.
Maandiko matakatifu ambayo yameandikwa hapa, ambayo Mungu alinipa iongoze duniani.
Ameandika Biblia yake iitwayo Agano Mpya na ya Mwisho na ina vitabu 93 ikiwemo vitabu vya Geoffrey, Agnes, Emanueli na Mfarisayo Paulo na vinginevyo.
Mkora akipatikana, Mungu ni kumuua tu.
Swali kubwa ni je, John the Fifth amekuja kuunda njia na kumbatiza Yesu wa Tongaren
Mimi ndiyo njia ya Mungu sasa.
au Yesu wa Tongaren amekuja kuwaokoa Mackenzie na Odera?
Niliteremuka kwa siku ngapi? 3, ndiposa nikatua kwa hiyo inji chini ya nyota.
Michelle Atamba nikiripotia Dira ya Tandao.